Mungu anakuvalisha mavazi katika ulimwengu wa roho, mavazi ambayo hakuna mwanadamu ambaye anayaona, na ni mavazi ambayo ni ya thamani. Hata unapokuwa unatembea mavazi hayo yanadondoka almasi au dhahabu katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Tukuze mfalme Zumaridi, ambayo mavazi hayo yatakuja kudhihirika sasa kwa macho ya damu na nyama, ambayo Mungu amekupatia kupitia kinywa cha mtumishi wake aliyembariki. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa mafundisho yote hayo unayopewa ni urithi. Kila leo unapokuja hapo unafundishwa hiki, unafundishwa hiki, unapandiwa ndani ya roho yako, unazidi kuvalishwa siku hadi siku mavazi. Jana umevaa mavazi, leo mtavaa tena, kesho mtavaa tena, Ijumaa mtavaa tena, Jumapili mtavaa tena. Kwa kila kuchwapo leo mnakuwa mnavalishwa mavazi katika ulimwengu wa roho na Mungu ndani ya kifua cha mtumishi wake aliyempendeza. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa unapomsikiliza mtumishi wa Mungu ambaye amekubalika mbele za Mungu, amepata kibali kikubwa mbele za Mungu, Mungu amemuinua, amemkirimia neema juu yake, lazima na wewe utapata neema, kwa sababu anayekuongoza ana neema juu yake. Anayekuongoza akiwa ana laana, anayekuongoza akiwa hana Mungu ndani, anayekuongoza akiwa atumia ujanja wa fahamu zake, anayekuongoza akiwa hajatokewa na Mungu, bali anakuongoza kutumia akili zake, utapata yale ambayo yanatoka kwake. Kama ni mapepo huwezi kuyapata, kama ni laana utazipata, maana anayekuongoza hana neema wala hajasema na Mungu ndani. Anayekuongoza ambaye ana neema ya Mungu ndani, Mungu amempenda, amemtokea, amemkirimia, amemwekea vitu vya thamani ndani yake, alafu anakuja na kuzaa wewe. Kwa lazima yake na wewe kupitia maneno yake utapata kitu cha thamani. Nikakuonyesha mfano wa wanafunzi wa Yesu. Kama wanafunzi wa Yesu kipindi wanakutana na Yesu Kristo, walikuwa wengine walikuwa wavuvi, wengine walikuwa hawana kazi yoyote, walipitiwa njiani, wamesimama wakapitiwa nifuate, hawakuwa na chochote, kila hawakuwa na direction ya maisha yoyote ile, lakini Yesu aliwaambia nifuate. Walipomwona Yesu kwamba na kitu ndani, Yesu aliwauliza wanafunzi wake. Hao wanafunzi walimuuliza Yesu kwamba utatupa nini? Umeona? Yesu akajibu kwamba tumeacha vyote vya dunia, utupa nini? Yesu akawajibu, nitawafanya kuwa mfalme juu ya makabila 12 hapa duniani, na kisha nitawabariki duniani, kisha uzima nini? Uzima wa milele. Haleluya mfalme Zumaridi. Haleluya mfalme Zumaridi. Baada ya hayo, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi 11 ndiyo walioshika tamko la Mungu ndani ya Yesu Kristo. Wanafunzi wengine hawakushika, walioshika ni 11. Tamko la Kristo wakaliweka ndani ya ufahamu wao, wakaanza kutembea nalo. Walipoanza kutembea na tamko, walimuona Mungu, maana Mungu aliwabariki, maana waliishi na Kristo kwa malengo ndani yao. Atukuzwe mfalme. Wakawa na lengo na malengo kwamba mimi ninamshika Yesu Kristo, nataka baadaye na mimi kupitia nguvu iliyo ndani ya Yesu kuja kwangu, na mimi Mungu aje anitumie. Atukuzwe mfalme. Kwa walikaa wakawa na Yesu Kristo wakiwa wana malengo ya kumtumikia Mungu, wakiwa na malengo ya kutenda maajabu hapa duniani, wakiwa na malengo ya kuinua vilema. Kwa hiyo wakakomaa, maana wameshaweka lengo, wakakomaa. Sababu mtu kama hujaweka lengo lolote, hujaweka lengo lolote ile, hata siku moja huwezi kufaulu, maana hauna malengo. Hata mwanafunzi anapokuwa darasani akiwa hana malengo yoyote yale, hayo darasani lakini hana malengo yoyote yale, hawezi akafanikiwa, kwa sababu hana malengo katikati ya ufahamu wake. Anasoma tu ili mradi anasoma, lakini hakuna alichokipanga kupitia ile elimu alionayo. Hakuna alichokipanga kwa habari ya elimu anayosoma, ila anasoma tu basi, lakini hana kitu katika fahamu zake. Hawezi akafanikiwa kwa sababu hana malengo. Kwa na wewe mwana wa mfalme Zumaridi umegeuka kuwa mwanafunzi chini ya Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme. Zumaridi, mamlaka ya Bwana amekuwa mwalimu wako. Yesu alikuwa mwalimu kwa mitume, na mitume waliomuelewa walifanikiwa, waliomdharau hawakufanikiwa.
Walikuwa wamehukumiwa. Kwa wewe umefanyika mwanafunzi kwa Mfalme Zumaridi, lazima yake uwe na malengo ndani ya ufahamu wako kwamba nimempata Mungu, lengo langu ni nini juu ya maisha hapa duniani, kisha ufalme wa Mungu. Lengo langu ni nini? Au labda unasali tu una malengo yote, ama unaabudu tu? Lengo la kwanza nasali ni uone ufalme wa Mungu. Hilo ni lengo. Ukishaliweka ndani ya ufahamu wako lengo hilo, mbingu lazima uipate. Hata akija mapito mapito, utatazama lengo lako ambalo lipo mbele yako. Mwanafunzi kama mwanafunzi, hata kama ikosa ada, anaweza akaenda kulima vipande, akajilimiliza, akafanya vibarua, kwa sababu ana lengo la kusoma, anajilipia ada. Au hapo watu kama hao, si ndio watumishi wa Mungu? Anasitisha masomo, anaingia mitaani kutafuta vibarua. Ana lengo la kusoma, kwamba mimi na lengo nipate hapa PhD au masters. Hilo lengo amelisimamia hapo. Hata kama ikosa ada, aka ndugu zake kaomba akakosa, ataingia mitaani kutafuta kibarua, atafute ada, kwa sababu ameweka lengo, ana dhumuni na malengo kwa habari ya elimu ambayo anaitafuta. Ndivyo ilivyo katika roho. Ukija mbele za Mungu, ukija mbele za Mungu, usimwabudu Mungu bila malengo. Ukiwa una lengo ndani ya ufahamu wako, utapotea. Shetani atakuvamia, utajikuta umeondoka, maana hakuna malengo uliyoweka mbele za Mungu. Tukuze mfalme. Lengo lako la kwanza, lengo lako la kwanza kwamba nakuabudu Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Lengo langu la kwanza kabisa, Baba, niingie katika ufalme wako. Hilo ndio lengo la kwanza. Lengo la pili, Baba, nakutumikia, na kutumikia, nimetoka kutumikia. Lengo langu Baba, uniwekee nguvu kubwa ndani yangu, siku moja na mimi au macho ya kiroho, siku moja na mimi nikamtabiria mtu kama baba yangu alivyotabiri. Amina, mtumishi wa Mungu. Siku moja na mimi Baba nikasimame nikafoke kama baba yangu wa kiroho anavyofoka madhabahuni. Siku moja mimi Mungu unikabidhi mamlaka yakae ndani yangu, nitamke jambo kama mfalme Zumaridi anawatabiria watu wajawazito, anawaambia una mtoto wa kiume ndani ya tumbo lako, una mtoto wa kike ndani ya tumbo lako, na anazaa mtoto wa kiume au wa kike kupitia tamko na ana mimba kabla hajajifungua. Na mimi Baba naomba niwe, na mimi Baba naomba unipe, unimegee. Unakuwa na malengo, unatembea mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho, unakuwa na malengo fulani umeyasimamisha. Ukiwa na malengo umeyasimamisha, ni vigumu kumwacha Mungu, hata kama angetokea majaribu gani. Nimekufundisha mfano, mwanafunzi ana malengo ya kusoma kufikia labda masters au si nini? Ana malengo ya kufikia masters, elimu ya juu, kaweka lengo, lakini hata zinakosa mchega chega, anaweza akasimamisha masomo akaingia mitaani kutafuta kazi. Lengo lake anaweza akaenda hata vibarua vya ajabu vigumu kabisa, anaenda kupiga. Hayo ndio majaribu sasa. Anaenda kupiga vibarua vigumu kabisa, kisha anarudi, anaenda masomoni, anajilipia ada. Hilo ni lengo, ameweka lengo na juu ya masomo yake. Mimi sitaki kuacha shule, nitajipigania. Nimeshafika form 6, wazazi wamenisomesha mpaka form 6, wamegoma kunipeleka chuo. Anaomba chuo huku atafuta vibarua. Umeona? Anakuwa na mazumuni, anakuwa na malengo ya kufikia kitu fulani katika maisha yake. Na hicho kitu kwa sababu ana malengo atakifikia. Atafanya jitihada zote ili akifikie. Atafanya kila mbinu ili afikie lengo ambalo analo. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo sasa. Wewe umempata Mungu aliyekuumba. Leo unamwabudu Mungu aliyekutengeneza. Unashuhudia mambo mengi mbele ya macho yako. Unaona ishara nyingi mbele ya macho yako. Unajua ni Mungu. Usingizini anakutokea. Atukuzwe Mfalme. Mambo makubwa unayaona kwa macho, unayaona hivi. Mambo makubwa ambayo Mungu anatenda mbele ya madhabahu hii.
Shuhudia kwa macho. Sasa umempata Mungu kama huyu, una malengo gani juu ya Mungu uliyempata? Una lengo gani? Au unakuja tu una lengo lolote? Kumbe lazima uwe na lengo. Unapomwabudu Mungu lazima una lengo. Lengo langu Baba ni hili la kwanza, lengo langu la pili ni hili hapa, lengo la tatu hili hapa, lengo la nne hili hapa. Mungu atatazama lengo yako kisha atakutimizia kupitia malengo ulionayo. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Amen. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Amen. Atakutimizia. Anaangalia malengo yako. Anatazama malengo. Ukimwabudu Mungu una malengo ndani yako, hata karama utaiharibu, itakufa. Kwa sababu hautakuwa na uchungu na karama ambayo Mungu amekuwekea. Kwa sababu gani utakuwa na uchungu? Hauna malengo yoyote juu ya karama ambayo Mungu amekuwekea. Hauna lengo lolote. Wewe una karama lakini hauna malengo juu ya karama Mungu amekuwekea. Huna lengo lolote. Lazima ya huduma hizi. Lazima ya huduma hizi. Sababu hauna malengo nayo. Hauna malengo nayo. Karama Mungu amekupa kubwa, amekupa unabii, amekupa uinjilisti, amekupa ualimu, amekupa uchungaji, amekupa utume. Sasa Mungu anapokuangalia haoni malengo kupitia huduma aliyopewa na Mungu. Haoni lengo lolote. Huduma yako inakufa kwa sababu haina uzito. Hauna malengo. Zumaridi angekuwa hana malengo asingefikia hapa. Asingefikia, asingesubutu kupigana vita kubwa kiasi hicho. Kwa sababu alikuwa na malengo. Na ndio maana zinakuja vita kubwa anapambana nazo, hataki kuangusha lengo lake ambalo amelisimamisha mbele za Mungu. Yanakuja majaribu makubwa anapambana nayo, hataki kuangusha lengo ambalo amelisimamisha mbele za Mungu. Lengo langu ni hili, mpaka dunia nzima ijue, mpaka dunia nzima ijue habari njema ya ufalme uliokuja duniani. Amesimamisha lengo namna hii. Akipata jaribu anatazama ile lengo, inamsafirisha. Inamsafirisha ile lengo ambayo ameweka mbele za Mungu. Kwa hiyo hata wewe mwana wa mfalme Zumaridi unatakiwa uwe na lengo, uwe na lengo na maabudu Mungu kwa malengo gani? Unasoma, una malengo gani kwa habari ya kuchukua sayansi? Nataka niwe engineer. Hiyo ni lengo. Nataka niwe daktari. Hiyo ni lengo. Nataka niwe sijui nini. Hiyo ni lengo. Tukuze mfalme Zumaridi. Unachukua hati. Lengo lako ni nini? Nataka niwe hivi. Anakuwa anaongea kupitia somo analosoma. Malengo yangu mimi nataka niwe engineer, na ndio maana nimeng'ang'ania kwenye science. Lengo langu mimi nataka niwe daktari, na ndio maana nimechukua tena miaka 5 nasomea science. Anakuwa na malengo, na ile lengo atatuliza ufahamu, atasoma katika, yani kwa kutuliza kabisa akili, lile lengo ambalo amekusudia litimie katika maisha yake. Bwana wewe mtumishi wa Mungu. Ndio maana watumishi wa Mungu wanaharibu haribu kila kitu, wanaharibu, maana amekosea kila, hakuna malengo. Kama una malengo ndani yako hautaharibu. Utalinda mno ulichopewa na Mungu. Utalinda mno, utakilinda mno ambacho Mungu amekukirimia. Utakuwa na malengo nacho. Umeshakipata, utaanza kuwa na malengo nacho. Mungu amenipa karama. Sikutegemea kuwa na huduma ya unabii. Sikutegemea kuwa mtume mimi. Sikutegemea kama nitaweza kuhubiri. Sikutegemea vile vile. Sasa kupitia karama ya unabii ambayo Mungu amenipa, nina malengo haya. Unakuwa tembelea ndani ya malengo. Unatembelea ndani ya na lazima afike, maana Mungu hajaweka hiyo karama ndani yako kusudi icheze. Ameweka kusudi ionyeshe matunda duniani. Atukuzwe mfalme. Amen. Utatembea ndani ya malengo. Hautajikinai maana una lengo fulani. Hautakata tamaa maana lengo fulani. Majaribu yakija utayapuliza kama upepo, maana una lengo fulani. Umeweka msingi imara, umeshikilia nguzo. Nina malengo, hata kama ungenipa sumu gani, nina malengo kwa habari ya Mungu wa Zumaridi. Hata Angetwisha sumu ya namna gani, kali namna gani, sifi. Lengo langu ni hili juu ya Mungu wa Zumaridi. Sitabadilisha lengo. Sitabadilisha lengo. Lengo langu ni hili kwa habari ya Mungu ndani ya Zumaridi. Utanibadilishaje wewe? Hakuna mtu ambaye atajikinai, hakuna mtu ambaye atarudi nyuma, hakuna mtu ambaye atakufa kiroho kama mkiweka malengo kwa habari ya Mungu mliyempokea nyinyi. Utatembea ndani ya lengo. Utatembea ndani ya lengo. Umeweka lengo fulani kwa habari ya kama Mungu amekupa. Umeshajipangia malengo juu ndani ya Mungu wa Zumaridi aliyekupatia huduma. Lengo langu ni hili, hautacheza. Lakini kama hauna malengo utakuwa unapuliza upepo tu, unaanguka tu, unaanguka tu. Unakuta karama inapiga back time, kama haipandi mbele, kama inadumaa, kama inakufa, kama yaani haionekani, kwa sababu haukuweka malengo yoyote, na ndio maana imeteketea. Imeteketea unaiona, imekufa unaiona, imeharibika mikononi mwako unaiona, kwa sababu hauna malengo. Mtu yoyote akiwa hana malengo, hata katika familia, katika ndoa, huwa kuna malengo. Mme wangu tudundulize pesa tununue kiwanja, hiyo ni lengo. Mtaanza kutafuta kama ni barua, mnapiga barua wote, mnakusanya kahela. Mmeweka lengo la kununua nini? Kiwanja, wote wawili, bibi na bwana. Ukipata chochote wewe na ukipata chochote kile, mnachanganya. Kaweke sanduku bubu iko wapi hapa? Tutunze, tununue kiwanja. Hiyo ni lengo. Mmeongea kwanza wawili, baadaye mkaja mkakamilisha, mkaanza kudunduliza. Huyo akija kibarua chake 10,000 weka humo. Huyo akija na hiyo kibarua 10,000 weka humo. Huyo akija 5,000 weka humo. Huyo akija 5,000 kuja kubomoa una milioni 1. Tayari una kiwanja. Lengo hilo limetimia. Au wewe kama Zumaridi. Mnaanza tena kudunduliza mpaka mnashangaa mmejenga. Mnaanza kudunduliza kidogo kidogo, mmeweka wote wawili, mmeelewana, mmeweka malengo hapa kwenye ndoa yenu. Mnaanza kudunduliza kidogo kidogo, mnadunduliza kidogo kidogo, mnadunduliza, mwishowe siku za ambazo zinamwagika tayari mmedunduliza ndani ya miaka miwili mitatu mmejenga. Lengo lenu la kujenga na kuishi kwenu kutoka upangajini limetimia. Malengo tayari matoka ya upangaji. Hela ndogo ndogo hiyo hiyo mnaiwekea malengo. Hiyo hiyo ndogo ndogo 5,000 5,000, 10,000 10,000 mnaikubaliana bibi na bwana. Mnawekeana malengo. Ndani ya miaka mitatu tuwe na nyumba yetu, hata kama ni vyumba vina sebule au kimoja sebule cha kwetu, tusipange. Hizi ni pesa ndogo ndogo, mke wangu, naomba tuanze kuzitunza. Ndani ya miezi 6 au miezi 8 tuna kiwanja. Tunaanza kudunduliza matofali. Unaweza tayari tumeshajenga hata vyumba viwili na sebule, tumehamia, kuliko hizi kero za upangaji. Kuliko hizi kero za upangaji. Hayo ni malengo tayari mnakuwa mmesimamisha. Wewe na mume wako mnakuwa mmesimamisha nini? Malengo. Sasa mkishasimamisha lengo, mnaanza kutembea sasa ndani ya lengo ili lengo lenu litimie. Mnaanza kutembea ndani ya malengo. Mnatembea ndani ya malengo mpaka mnashangaa lengo lenu linatimia. Mnanunua kiwanja, umeona? Mnaanza tu kudunduliza matofali 200, matofali 200 tena, matofali 200 tena, matofali 1000, matofali 700 ni nyumba kubwa mno. Tayari 700,000. Umeona? Malengo mlioyaweka. Mkifanikisha kujenga, mnaanza kuambizana, hivi tulikuwa wapi kufanya malengo tangu mwanzo? Tungekuwa mbali mke wangu. Umeona? Tayari lengo ambalo mlikuwa mmeliweka katikati yenu, mkatembea ndani ya lengo. Hata kama jaribu lingekuja, hamuachi kutunza pesa. Hata kama mtoto kaugua, pesa umeibomoa umepeleka hospitali, lengo lako liko pale pale. Liko pale pale, utaanza na kudunduliza mpaka lengo litafika. Mtatoka kwenye upangaji, mtaingia kwenye familia yenu, mtaishi kwa amani bila bughudha ya mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba. Lengo lenu ambalo mlikaa mkalipanga limefika. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu.
Unajaa matukio, unashindwa tafakari lipi. Umetafakari hili, kesho imekuja lingine. Umetafakari hili, kesho imekuja lingine. Umetafakari kesho, mpaka akili na jamu inabidi utulie tu sasa, umeshindwa kutafakari lipi. Mambo ni mengi ambayo Mungu anayafanya mahali hapa, mnayashuhudia. Hasa una malengo gani kumpokea Mungu wa Zumaridi, Mungu wa kweli? Una malengo gani sasa wewe? Maana malengo utakayokuwa nayo Mungu atakutimizia. Maana umeweka malengo fulani, Mungu afu utatembea ndani ya malengo, Mungu ataweka mkono wake kukuwezesha. Una malengo gani juu ya Mungu huyo wa Zumaridi? Kila mtu atakiwa awe na malengo. Umempata Mungu wa ajabu ajabu kiasi hiki, hauna malengo. Mimi kama ningekuwa sina malengo nisingefikia hali hii, nisingekuweka wewe chini na kunisikiliza. Ningekuwa sina malengo, ningekuwa yani sijui ningekuwa wapi. Lakini nilikuwa na malengo na nikatembea ndani ya malengo na neema ikawa juu yangu. Wewe neema ya Mungu tayari iko juu yako, weka malengo sasa. Tayari neema ya Mungu iko juu yako. Una malengo. Huna malengo, hakuna kitu chochote ambacho kitaonekana. Huna malengo, huwezi kujenga nyumba. Si una malengo, huwezi kujenga nyumba. Huna malengo, huwezi kufanya chochote, maana huna malengo nacho. Huwezi kufanya chochote kile, maana hauna mipango nacho, huna malengo nacho. Hasa karama mnapewa, hamna malengo na karama. Na ndio maana karama zinakufa, kama zinateketea, kama zinaanguka. Kula kutoka unapewa hii inalipuka, inakufa kama soda ya Pepsi, kama Coca-Cola. Leo umeinuka kanisa zima kushangilia, kesho puu chini. Leo umekuwa nabii wa kusimama madhabahuni unaongea mambo mpaka mtu anashika kichwa. Baada ya siku ngapi tu, wiki moja, mwezi, puu chini. Malengo. Ukiweka malengo, mwanadamu nakwambia hautayumbishwa na mtu, maana kuna lengo umelisimamia. Hakuna atakaye kuyumbisha kwa habari ya wokovu uliopokea. Na malengo ni sio mtoto wa kiume. Kila utakuwa unatembea, baba nipe mtoto wa kiume, baba nipe mtoto wa kiume. Unaona una mimba, baba nipe mtoto wa kiume, baba nipe mtoto wa kiume. Una malengo naye. Umezaa watoto sita wote wa kike, kwa sababu ulikuwa huna malengo. Umezaa watoto sita wote wa kike wote, wa saba akafika, wewe unasinzia. Takutoa nje. Watu macho makubwa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sio kwa toa mdomo nje. Tamwagiwa nzi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Malengo. Malengo, usipokuwa na malengo hakuna utakachokiambulia. Maisha yako yatayoyoma, yataisha, yatakwisha. Huna malengo. Ukiwa na malengo na neema ya Mungu iko juu yako, Mungu anakusaidia yale malengo yanatimia. Wewe unang'ang'ania hata Zumaridi, unang'ang'ania kweli. Unang'ang'ania kabisa, mimi ndio lengo langu na kuabudu. Lengo langu la kwanza nisiende jehanamu. Lengo langu siende jehanamu au kuzimu, niende sehemu sahihi. Lengo langu la pili, wewe labda una karama. Lengo langu la pili, nataka nitembee duniani kote nitangaze Mungu wa Zumaridi. Kupitia unabii wangu, nitabirie watu, hiyo ni lengo. Mungu akiangalia anaona malengo yako ni mazuri. Umeliweka kabisa na unatembea ndani ya hayo malengo. Watembea ndani ya malengo. Lengo langu Baba, unifanikishe juu ya maisha ya dunia. Unifanikishe, sitaki maisha haya. Na kushikilia, univushe. Unitoe katika umaskini nilionao. Unitoe kabisa Baba, unitoe. Hiyo ni lengo. Utatembea ndani ya lengo, utamshikilia Mungu, maana tayari umeshaweka malengo kwa habari ya Mungu uliyempata. Lakini ukitembea bila malengo, kalamu utafanya kama unavyotaka wewe, maana huna malengo yote. Ukiwa unasoma huna malengo yote yale, ukipenda usisome, ukipenda usome, ukipenda mwalimu akiingia darasani unaweza ukaweka daftari, huna malengo. Lakini kama una malengo, mwalimu akiwa darasani unamsikiliza kwa makini, kwa sababu una malengo.
Utalala mpaka saa 9 za usiku kwa sababu una malengo. Mtoto ambaye ana malengo hata darasani hataki kujisomea hata usiku, hajisomei. Maana hana malengo. Hana chochote mbele ambacho amekiweka kwa habari ya elimu. Kwanza kujisomea hawezi, hajisomei, akitoka darasani tu ni michezo, ni kulala. Hawezi akawa serious na shule, kwa sababu hawezi kuwa serious na shule kwa sababu hana malengo na shule, hana malengo. Kama mimi malengo yangu ni yeye niwe engineer. Lazima yake unaanza kuwa na malengo. Ukishakuwa na malengo tayari utajisimamia, utajisomea mno, utajisomea mno darasani, maana una malengo umeweka. Usiku utakuwa na kesha, unatafuta vikundi vya wenzako vya kwenda kujadili, unaenda kujadili na wenzio. Unatafuta jamani, unakuwa unatafuta ambao watu wanaojua jua kama darasani, unaungana nao ushoga. Malengo, una malengo kichwani. Sasa kama una lengo, utachukua burua kutoka rafiki yako. Burua ambaye na yeye hana malengo, na wewe una malengo kama rafiki. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Ndivyo ilivyo. Lakini mtoto ambaye ana malengo, ana malengo ya kusoma, nakwambia usiku anajisomea, mitihani ikaribia na kesha. Ufahamu wote unakuwa darasani tu, jamani, baba nisaidie, baba niombee. Lakini mtoto ambaye ana malengo hahangaiki hata kuja kumwekea mkono. Hapa kabla asikie wale wa darasa la saba mitihani ndio anakuja mpaka asikie tangazo, wakati anajua kabisa kama mitihani inaanza. Ndio nikawekea mkono mfalme Zumaridi. Asiposikia tangazo haji. Haji mbele kuomba kwa habari ya mitihani wala kutafuta ofisini. Lakini mtoto ambaye ana malengo atakusumbua hata kwenye simu. Baba mitihani, baba nisaidie, baba, baba malengo yangu ni ya kusoma elimu yangu, baba niombee, baba, baba anakuwa kusumbua kwenye simu. Anakuja hapo umesha yupo hapo. Uko na ngapi? Niko form 4, baba nisaidie. Ana malengo. Lakini yule ambaye malengo ya kuolewa hahangaiki kuja kuombewa, hahangaiki maana ameshalenga na mwanaume hapo. Hangaiki, anajua nikimaliza form 4 na dili langu liko pembeni nisubiri. Hata ukitangaza form 4 haji, hataki kufaulu nini? Hana malengo na elimu. Atukuze mfalme Zumaridi. Mambo na malengo, mwana kuna msomesha, mtoto hakuna humu, hana malengo, ana malengo ya kuolewa, ana malengo ya kuvuta sigara, ana malengo ya vikundi vya vibaka, hayo ndio malengo yake. Yaani mimi nikimaliza mtihani yani nitashukuru. Hii shule imeshanichosha. Haleluya mfalme Zumaridi. Haleluya Mungu chini ya jua. Sasa ukitoka mwilini, hebu sasa ingia rohoni, tathmini. Umempata Mungu wa kweli, alafu hauna malengo yote na Mungu, na Mungu uliyempata. Lazima uwe na malengo. Umempata Mungu wa kweli, simamisha lengo. Mungu atazame lengo lako. Kama sasa Zumaridi, wewe ni mfalme wangu. Ndio. Mungu akuchie jua ndio. Una malengo gani? Nimekupa ufalme. Una malengo gani wewe kama wewe? Lazima yake unasimamisha lengo. Mungu anakwenda kuangalia lengo ulionalo. Kisha ile lengo ambalo Mungu analitazama anakupitisha na kufikisha kwenye ile lengo kama ni zuri. Anakufikisha kwenye ile lengo. Lazima kwanza wewe utakuwa sharp kwa sababu umeweka lengo. Juu ya karama yako utaisimamia, hautafanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu umeweka lengo. Juu ya masomo yako unayosoma hautafanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu umeweka lengo. Hautafanya maajabu ajabu kwa sababu umeweka nini? Lengo. Utakuwa busy na kitabu kwa sababu mbele yako kuna lengo fulani. Haya, umempata Mungu wa Zumaridi, una malengo gani? Ili Mungu atazame malengo hayo. Leo Mungu anaweza kwenda kuwekea kila siku mikono hapa. Huna lengo wewe. Hiyo mikono anayokuwekea inaishirizia kwa sababu unakuwa huna malengo. Anakupa Ijumaa mkono pokea. Anakupa Jumapili mambo makubwa pokea. Anakupa kile kiangalia roho yako haina malengo.
Wekeni malengo ya duniani na mbinguni. Weka malengo juu ya Mungu uliyempokea. Umepokea kitu cha ajabu mwana mfalme Zumaridi. Usipokuwa na malengo na Mungu huyu utayayuka kama lailoni.